Hivi ushawahi kukutana na mtu ambaye pengine labda unakuta anakwenda kununua madawa dukani ili anywe tu kwa sababu anajisikia vibaya? Au labda ushawahi kukutana na mtu ambaye labda anakuambia kitu fulani, anakutahadharisha kupita maelezo. Yaani hiki bwana, hiki kitakuwa hivi, acha hiki, ukifanya hivi itakuwa hivi, na mwisho wa siku kile kitu unakuta hakitokei kama vile ambavyo alivyokutahadharisha. Uhali gani mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Naitwa Kalungu Psychomotive, mtaalam na mbobezi wa masuala ya afya akili, yani saikolojia. Bwana, leo sasa nataka tuzungumze au tujifunze kuhusu swala zima la hypochondriasis. Hili ni tatizo la kisaikolojia ambalo linawasumbua watu wengi sana. Sasa hizi ni dalili za hypochondriasis. Hypochondriac ni mtu ambaye anakuwa anajitahadharisha sana, anafanya maamuzi ya kurupuka akitegemea pengine labda kufanya hivyo kutamsaidia yeye asipatwe na madhara. Nikiwa na maana kwamba ni katabia fulani kama mtu kujiona kwamba ana shida, na katika shida hiyo yeye mwenyewe anakuwa ana jump into conclusion kutafuta madawa au pengine kutafuta utatuzi ili tu aweze kuwa sawa. Tumeona watu wengi sana wakiteseka kununua dawa na mwisho wa siku wakapata madhara. Dawa ni sumu jamani, msikimbilie dawa. Kama unaona hakuna uhitaji au lazima kunywa dawa, usinywe. Usinywe dawa tu kwa sababu umehisi kichwa kinakuuma kwamba hii itakuwa ni malaria hii. Ndio hypochondriac people wanavyokuwa sasa. Dalili zao ndivyo zinavyokuwa kwamba anakuwa anahisi mwili ukiwa katika hali fulani au upele upo hivi, anaogopa, anakimbia kwa daktari mara moja, anamsumbua dokta. Dokta, kuna upele huu nimeona umetokea. Wanakuwa ni watu ambao wako sensitive sana, yani wanahisia sana katika magonjwa. Ni watu ambao wanateswa sana na hisia katika kuumwaumwa. Wakihisi udhaifu kidogo tu mtu kalazwa. Ni kwa sababu wao wenyewe binafsi wanakuwa na wasiwasi uliopitiliza. They have anxiety. Nitakuja nizungumzie swala zima la wasiwasi, namna ambavyo limeweza kuathiri maisha ya watu, kwa sababu kuna wakati mwingine wasiwasi unaweza kukutengenezea magonjwa pasipo kujua, ukaanza kutetemeka, you can sweat, you can have heart palpitation, mapigo ya moyo kubadilika, pazi zikabadilika, ukajikuta unajisababishia pressure, pengine na magonjwa mengine ambayo haukupaswa kuwa nayo. Sasa hypochondriasis ni tatizo la kisaikolojia linalowatesa watu wengi sana. Pengine hata ni wewe. Hivi mara ya mwisho wewe kuweza kutumia dawa ilikuwa lini? Na ni kwa nini pengine uliamua kutumia hizo dawa? Ulikwenda kufanyia vipimo hospitali? Hakuna. Kwa nini ukwenda kufanyia hospitali vipimo? Ni kwa sababu ulihisi labda wewe unafahamu sana huo ugonjwa unaujua yani vizuri. Sasa tusiishi kwa mazoea, kwa sababu hypochondriac watu huwa wanapenda sana kufanya vitu kwa sababu wanahisi wanavijua. Hauwezi kujua kila kitu. Kwa hiyo usiassume au usiwe na ile tabia ya kuweza kuona unafahamu mambo mengi sana. Itakuponza na itakutesa. Ni vizuri kama endapo utajaribu kutafuta ushauri kwanza au ukatafuta vipimo. Nenda kapimwe ili uweze kuhakikisha kwa umakini kwamba hiki sicho ninachoumwa. Kuna muda mtu unaweza kawa umeenda hospitali ukaona haumwi, ukasema hapana bwana, daktari hajanipima vizuri bwana. Ukaenda hospitali nyingine ukapimwa, daktari bwana huyu vipimo vyao viko vibaya. Ukaenda hospitali ya serikali, hospitali ya serikali bwana na wao waga wanajaribu jaribu. Unaenda hospitali ya private majibu ni yale yale. Ni kwa sababu wewe ni hypochondriac person. Ni mtu ambaye una sense za hali ya juu sana katika magonjwa. Unahisi unaumwa kumbe haumwi. Kuna wakati mwingine unahitaji kubadilisha mtindo wako wa maisha. Wewe unalala saa 9 kila siku saa 9 na wakati mwingine saa 10, unaamka saa 3. Kwa nini usiwe na hiyo hali? Unauchosha mwili wako sana, unawaza sana, unaweka visasi moyoni sana, unaangalia vitu muda mrefu sana, unachunguza mambo sana. Hypochondriac pia ni watu ambao huwa wanapenda sana kuchunguza vitu. Atakichunguza na mwisho wa siku anakifikiria na kinamtesa, kikimtesa sasa anaanza kuteseka. You suffer by yourself kwa sababu ya kuchunguza vitu sana. Usichunguze vitu sana. Ukichunguza vitu sana unaweza ukashindwa kuweza kujihusisha navyo. Wanasema kwamba ndoa ni kama biashara. Ukiwaza sana kuhusu hasara hautaingia. Kwa ni vizuri kama endapo utaanza kujitathmini, utaanza kuwa mtu ambaye una utulivu mzuri. Nitakuja kuzungumzia namna ya kuweza kumanage pengine hisia zako, emotional intelligence, kipindi kijacho, kwamba namna gani ambavyo ikija taarifa au ukiona mabadiliko kwenye mwili wako unaweza uka adapt au unaweza ukayapokea kwamba mbona naona kama kuna hii jamani imeumia hii jamani, kuna namna ya kuweza kurespond. What this?
Kimeanza lini? Shida hiki ni nini? Kuna vitu vingine ni hali ya kawaida tu, ulikuwa kwenye daladala ukachubuliwa, mtu umechubuliwa, hujajijua huko, ulikuwa active, unakuja kuangalia kuna kidonda, nini kitu gani kimetokea hiki? Hospitali. Kuna vitu vingine vinahitaji akili ya kawaida. Sio lazima uende kwa dokta, sio lazima uende wapi. Na kuna vitu vingine havihitaji dawa. Unaweza ukasaidiwa na wataalamu tu moja kwa moja. Wataalamu wa afya ya akili wakakusaidia kuweza kurudisha huo ubongo katika namna ya kawaida, to organize your thought, your mind na vitu vingine vyote. Unahitaji kuweza kusaidiwa kuweza kurejesha mfumo wako wa akili katika namna ya kawaida kabisa ili uweze kuwa sawa sawa. Kuna wakati mwingine pia unaweza kaendelea na hiyo hali kwa muda mrefu, lakini you need to control. Controlling your decision, maamuzi. Usirush, don't have impulsiveness, kwamba unafanya maamuzi kwa kukurupuka. Unakimbilia kwa daktari. Daktari unampa pesa yako na yeye mwenyewe binafsi anaichukua, alafu anakwambia haumwi, umepima, umetumia gharama. Tafuteni washauri wa afya ya akili kwanza wawasaidie kwamba jamani, kwa hiki ambacho kinanisibu naweza nikaenda kwa dokta. Kama hakihitaji kwenda kwa daktari atakwambia, kama kinahitaji kwenda kwa daktari atakwambia, ili mwisho wa siku usiweze kupoteza muda na fedha. Jitahidi sana. Hypochondriac ni ugonjwa au ni tatizo ambalo linaweza likapunguzwa madhara yake, lakini kutibika inaweza ikawa ni changamoto kidogo, lakini unaweza ukasaidiwa ukawa sawa sawa. Lakini kama ni mtu ambaye yuko chini ya miaka 25, maana yake kuna uwezekano wa kuweza kumsaidia, kwa sababu kwenye ubongo wako kuna kitu kinaitwa neuroplasticity, uwezo wa kuweza kubadilisha au kuweza kureshape ubongo wako katika namna mpya na kuweza kumsaidia mtu ambaye bado hajavuka miaka 25 kuweza kutengeneza mtindo mpya wa maisha kwa siku 90 mfululizo. Mimi binafsi pia huwa nawasimamia baadhi ya watu wenye watoto wao, lakini watu wenyewe na biashara zao, shughuli zao, kuweza kuwarudisha katika mtindo sahihi wanaostahili kuishi. Pengine labda unaweza ukawa ni mtu ambaye umeteseka katika namna fulani ya ulevi, namna fulani ya nymphomania. Nikisema nymphomania ni mtu ambaye anapenda sana wanawake, au astromania maana yake ni mtu anapenda sana wanaume, au pengine ni mtu ambaye anapenda sana kuweza kujiengage na wanaume, unapenda sana wanaume. Lakini pia kuna athari nyingi sana ambazo zimekukuta. Pengine labda ni mtu ambaye unapoteza hamasa, hauwezi kutekeleza majukumu yako. Yaani sio kila kitu unaweza kufanya peke yako. You need people. Umeona huu mkono? Huu mkono au pengine hiki kiganja kisingefaa pasipo hivi vidole. Kwa hiyo kila kidole kina muonekano wake, lakini kina kazi yake. Kwa hiyo you need people, unahitaji watu, unahitaji wataalamu, unajihitaji wewe, unawahitaji pengine watu wageni, marafiki wapya wakusaidie kuweza kurejesha katika hali yako ya kawaida. Naitwa Kalungu Psychomotive. Hebu ni follow Instagram kalungu_psychomotive, lakini pia nenda Twitter follow me Kalungu Psychomotive, nenda Facebook add me as a friend Kalungu Psychomotive. Pia LinkedIn inapatikana LinkedIn, nenda kule follow me Kalungu Psychomotive, lakini pia nenda kwenye bio hapo, nenda click link ya Kalungu Psychomotive, utakupeleka kwenye page yangu ya YouTube channel yangu, nenda kule subscribe, pia turn on notification, lakini pia unaweza ukashare video hii na watu wengine waweze kujifunza. Usiwe mbinafsi, don't be selfish. Nenda wasaidie watu wengine waweze kupona, ili uweze kuwasaidia pengine vizazi na vizazi vijavyo, kwa sababu unachokiamini kwamba unaweza ukawa unapitia hii hali lakini haujui namna ya kuweza kujisaidia. Mimi nipo kwa ajili ya kuweza kusaidia na kuweza kurudisha hali yako ya kawaida katika namna mpya kabisa. Lakini kitu kingine pia ambacho kijui, nenda kwenye website yetu, click www.swahilivoiceovers.com, utakutana na ofa mbalimbali kabambe za kuweza kutangaza matangazo ya biashara yako ili uweze kukua na kufika mbali zaidi. Lakini asante sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku. Thank you very much my brother Obed nyuma ya kamera kwa kuweza kufanikisha hili swala. Nikutakia wakati mwema mtazamaji wa Success Path Network. See you next time. Asante.